Mambo vipi mtazamaji wa Original East Media TV Tanzania, popote pale unapotutazama ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania pia, ni siku nyingine tena tunakutana kitaani kwenye 255 Extra. Mimi naitwa Selemanmpilu na hii ni Original East Media TV. Bado tupo kitaani kwako mtazamaji, na huku nilipo mimi niko maeneo ya Mbagala Sabasaba, ambapo ukivuka huku hivi kidogo unaweza ukayapata machinjoni pale, lakini bahati nzuri nimeweza kukutana na mwanadada mrembo kweli kweli, na nikaona si haba basi niweze kuzungumza naye mawili matatu, maki alikuwa ananiambia anaelekea sokoni, lakini uzuri wake akaniambia anamjua Zari, anamjua Wema Sepetu, anamjua Nandy, anamjua Zuchu, anamjua Ruby pia. Umeelewa? Kuna issue ambayo ilitokea ya Zari pamoja na mwanaye, tuliweza kujua pia na tukapata kufahamu yeye kama mwanamke analichukuliaje hili swala. Maki mtoto wa Zari alijitangaza kwamba yeye ni gay kwa kauli za mbele huku, au kwa Kitanzania hapa kwa maadili yetu sisi kwamba si mwanaume rijali. Yeye kama mwanamke au yeye kama mama pia jaye au mama tayari, ana lipi la kuzungumza kwenye hili? Dada, habari?
Salama, habari yako?
Salama mzima?
Mzima vipi?
Safi. Naamini umesikia ishu ya Zari.
Ndiyo, nimesikia.
Wewe kama mwanamke umeichukuliaje hii?
Kusema kweli, kama mwanamke inasikitisha sana, kwa sababu hakuna mwanamke anayependa kuona mwanaye anapotea wala mwanaye anakuwa katika maadili mabaya.
Mm. Mm.
Hasa pale mtoto anapojitangaza yeye ni wa aina gani, alafu mzazi unakuwa una support ni amesema kwa sababu hii na hii na hii na hii.
Mm. Mm.
Kusema ukweli imesikitisha.
Mm.
Yaani Zari kama Zari, kusema ukweli, kwanza ametia aibu kwa sababu ni mtu ambaye anajulikana, ni mtu ambaye tunajua mzazi mwenzake na yule mtu kaka yetu fulani.
Mm. Mm. Diamond. Mm. Mm.
Kwa hiyo kusema ukweli ametia aibu.
Mm.
Yeye ilibidi hakemee haya mambo na yani haonyeshe kwamba haungi mkono.
Mm.
Sio leo hii anatueleza amesema kwa sababu hivi na hivi, anaonekana kama anasupport hayo mambo.
Mm. Mm.
Sasa sisi atatupa yani nafasi ya kujua kwamba hao ni ukweli, hatujui kwamba ni ukweli au ni uongo.
Mm.
Inawezekana basi ni ukweli, yule mtoto ni yuko hivyo.
Mm. Lakini mbali na hapo pia bala ya Watanzania kuibuka na kuibua mambo mengi kweli kweli kwa ajili ya kumsema Zari, na Zari akaweza kuingia Insta Live na kutuchamba Watanzania kwamba tuna majumba yetu yana mende, tunakaa chumba kimoja nini na nini. Wewe kama Mtanzania, neno kama hili la kuambia majumba yetu yana mende na yeye pia anakuja huku Tanzania, unalichukuliaje?
Hana lolote, sio majumba yetu yana mende. Yeye ndio alikuja huku akajiingia kwa huyu Mtanzania mwenzetu.
Mm.
Sasa anaposema majumba yetu yana mende, kule Madari alifuata nini?
Mm.
Kwa hiyo sisi tunamuona mshamba tu, tuchanganye.
Mm. Ehe. Ina maana hizi mende inaweza kawa ameziona kule Madale na mwisho wa siku akazisema.
Inawezekana huko Madari labda alikuta kunguni na mende, lakini sio kwetu.
Hebu mpe neno moja na yeye ukiwa kama Mtanzania ajue kwamba kuna Watanzania ambao wanajua kuzungumza zaidi yake yeye.
Yaani hivyo tu dada Zari, sisi Watanzania wengine tuko makini, sio kwamba hatujulikani, yani tupo tunajua kuongea na tuko vizuri, kwamba sasa tuchukulie poa kwa sababu yanajulikana, sio ana pesa, sio ana nini hivyo.
Mm. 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 Ukimweka Zari hapo, ukimweka Wema Sepetu hapa, wewe utampigia kura nani? Au labda utaenda kwa nani kumuoa?
Wema.
Utaenda kumuoa Wema kwa kigezo kipi labda?
Wema ni Mtanzania mwenzetu ambaye ni mdada fulani hivi, ana nyota nyota zake, japokuwa sasa hivi kidogo ameyumba, ila bado yupo katika nafasi.
Mm. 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 Kwa Zari hawezi akaendana na Wema hata kidogo? Au endani? Una neno gani la kumwambia Wema?
Wema ninachomwambia ni kwamba Wema tunampenda, japokuwa sasa hizi amepotea kidogo, lakini tunampenda, yani aongeze juhudi, bado tunamhitaji, bado tunamhitaji, tunahitaji kumuona, tunahitaji vile vitu vyake, madam, tunataka awe madam kama vile alikuwa.
Mm. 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 Sasa hivi ame lose weight kwenye upande wa mwili. Unauchukuliaje mwili wake ukiwa sasa hivi akiwa ni mwembamba na zamani alivyokuwa mnene? Ulikuwa unaupenda mwili upi?
Madam tu. Yaani sasa hivi amekuwa mdogo mdogo na mambo yake yamekuwa madogo. Kwa hiyo ajitahidi kidogo kula kula nini ili again kidogo.
Mm. Mm. Ajazie.
Hivyo.
Una lipi la kumwambia? Tunamsogeza Nandy hapa, tunamsogeza Ruby pia, ambapo tunajua wote ni wafanya muziki. Kati ya Nandy na Ruby, nani ambao wana kipaji natural cha kuimba?
Kusema ukweli wote wanaimba vizuri.
Mm.
Wote ni wasanii wazuri wanaoimba vizuri. Mimi nawapenda wote.
Mm.
Kwa sababu napenda muziki na napenda mtu anafanya muziki mzuri, wote wanafanya muziki mzuri na wote nawapenda.
Mm. Haya, shukrani kwa time yako. Hii ni Original East Media TV. Bado tuko na wewe mtazamaji, endelea kubaki hapo hapo. Pembeni huku kuna mdada.
Naona ananikimbia, hataki kuzungumza na sisi. Basi mimi nikushukuru wewe ambao umenizungumza na sisi, lakini pia asante kwa ajili ya kunitazama. Endelea kubaki hapo hapo na endelea kusubscribe chini ya channel yako ili uwe wa kwanza zaidi. Unaweza ukatufuata kwenye akaunti zetu za Instagram The Original East Media TV Tanzania au Mega Original East. Ukinifuata kwenye akaunti yangu ya Selemanmpilu unakuwa hujakosea. Pia una lolote kitani kwako na unataka tufike na unataka tuwasili tuweze kuchukua story yoyote, usiache kuwasiliana na mimi kupitia akaunti yangu ya Facebook Selemanmpilu pamoja na Instagram Selemanmpilu.